Ninachotaka kujua, huyu jambazi amekuja hapa kufanya nini? Nilikuita wewe, huyu jambazi wako sikumuita. Mke wangu, tafadhali, unaweza ukatulia hata mara moja? Tafadhali mke wangu, usinitie aibu.
Hivi mama, kwa nini unamkosea mpenzi wangu adabu? Unamwita jambazi? Uliwahi kumkamata sehemu anaiba?
Nilikwambia Zorin, ni afadhali mimi ningebaki. Angalia ni maswaibu gani haya nimekuja kukutana nayo. Mamako ananikosea adabu kila anaponiona. Eh? Anataka niwe mtu wa namna gani? Nyamaza punguani mkubwa wa mwanaume suruali wewe. Unakuja kumlaghai binti yangu na kutaka pesa zake. Huna kitu kingine chochote ambacho umekuja kukifuata kwa binti yangu. Umekuja hapa kufanya nini? Unaona sisi tunafanana na wewe? Unaona tuna hadhi kama ya kwako? Eti ndugu makanikia, sisi tumetoka kugonga vyuma vya gari au unatuona tumejipaka diesel ama oili usoni? Kabla sijatema mate yakakauka, tafadhali nitakuomba utoke. Hii ni siku ya familia, sio siku ya wezi. Can you shut up, Dori? Kwa nini unanitia aibu? Nimejua siku hii ni siku ya kwetu sisi kufurahi. Mtoto ameshafanya makosa, ungeweza kumwita pembeni na kuzungumza naye. Why are you yelling? Yaani kila mtu anatutizama sisi kama tumekuwa sanamu. Nitazungumza na wewe mara ngapi? Badala ya kutengeneza unaharibu, na nikijaribu kukuambia hauwezi hata kunyamaza. Kijana, na wewe unaweza kunyamaza, na pia unaweza kutupisha tuweze kuongea mambo ya kifamilia.
He is not going anywhere, Dad. Kama iwapo mpenzi wangu Wilfred ataondoka, basi na mimi naahidi kwamba kuondoka naye. Nadhani mama atakuwa hataki kuniona. Kila wakati amekuwa akinidhalilisha. Mama, kwa nini uniachi mimi nikafurahia na chaguo ambalo niko nalo? Kwa nini wewe unang'ang'ania watu ambao wewe uko nao? Nilikuletea Davis ukamkataa. Sasa na Wilfred naye unamkataa. Unataka niwe na nani mama? Ni wale wazee? Siwezi kukubali.
Na mimi kama mama yako ninasema kwamba huyo mtu hatokaa pamoja na mimi meza moja. Sipokei kunguni mimi, na wala siwezi kukaa na kunguni. Uchafu na mimi ni vitu viwili tofauti. Huyo ni sawasawa na mende, amezoea kulala chini ya gari huku akiliangalia gari na kuweza kufanya kazi zake za upuuzi. Hawezi kukaa meza moja na mimi, hadeserve. Kwa hiyo kama utaondoka naye itakuwa ni vizuri kuliko kunichafulia meza. Mwanangu, I'm very sorry kwa hichi kinachoendelea hapa, lakini tafadhali tusiendelee kutengeneza kitu ambacho tutawapa watu waendelee kuongea. Nitakuomba wewe umchukue mtu wako na uweze kutoka. Tutakutana nyumbani. I'm very sorry my darling, lakini leo ni siku ya mama yako na singependa kumuuzi, ila masuala haya pia hayaongeleki hapa. Okay Zorin, naomba uende.
Honey, let's go. Hawa watu wa deserve kuweza kuwa na wewe. Twende mpenzi wangu. Mbona umechelewa sana? Kadada, unanitia woga. Unajua huyu mama, yani ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Sijui ni vitu gani anavitafuta humo ndani. Sasa unaogopa nini na wewe Abi, wakati nimekuambia naenda kazini? Kwani amekutishia? Huyu atakuwa anatafuta mirathi. Sasa kadada, kama anasema kwamba mume wake alimwachia kila kitu, anatafuta mirathi gani mingine? Sina maana mume wake alimwadisia kila kitu mahali ambapo vilipo. Abebe makabati juu chini, sijui ni kama vile wanapigana nyundo, sijui ni mawe, mi hata sielewi. Yaani nimekaa hapa moyo wangu kiukweli hauna amani. Lakini nikajiambia siwezi kuogopa kwa sababu alikuja na kuanza kuniuliza unaondoka lini. Kaanza kunipaka, kanipaka, kanipaka matusi yake. Baadaye nikaamua kwamba mimi siondoki. Ila Abi ndugu yangu, na wewe kama zezeta vile hujui kumsoma mtu, huoni kama huyo anaogopa? Eh? Mtu angekuwa amekabidhiwa kitu kweli angekasirika watoto wa mume wake kuweza kuwepo hapa. Maana yake anajua kwa nini anawafukuza Yasmin pamoja na kaka yake Davis. Eh? Kwanza unafikiri kwanza ni yeye amewapoteza? Mi najua wako wapi, lakini sitaki tu kuongea. Na nikikwambia wewe ulivyo na kidomo chongoa utampigia mama simu na mama atamwambia mtu mwingine, siri itafichuka. Sasa kwa taarifa yako, kaa hivyo hivyo, mwache aendelee kuhangaika. Yaani kadada, unafikiri kwamba kila kitu uwaga namwambiaga mama? Vitu vingine uwaga na nyamaza jamani, nisije nikamuua na pressure. Lakini kadada, kwa mara ya kwanza nakubaliana na wewe, huyu mama hana chochote ambacho ba mdogo amemkabidhi, ndio maana anatapatapa namna hii.
Lakini pia ndugu yangu, wewe hizi taarifa unazipata wapi? Kadada, umeenda kazini, ulikuwa bize muda wote. Haya, na taarifa hizo umezipata wapi? Halafu umewezaje kupata kazi wakati ulikuwa hujasoma kihivyo? Yaani ndugu yangu wewe, yaani unasahau mimi niliondokaga nikawaacha mkiwa mnataabika. Nyie mnafikiri kwamba mimi ni mwenda wazimu, kichwani mwangu hamna akili eh? Hivyo unanionaje? Wewe unajua kipindi chote cha miaka 7 ambacho mimi nilikuwa mbali na nyinyi, nilikuwa nafanya nini huku duniani? Huwezi kujua, mambo ni mengi. Lakini siku moja wewe na mama mtanisalimia kwa heshima. Mmezoea kuniona kama vile akili yangu haifanyi kazi vizuri. Bendera inapepea nusu mlingoti, lakini bendera yangu imesimama vizuri. Kwanza nataka nikamuone huyo mama. Hapana kadada, huwezi kwenda bwana. Ukamuone huyo mama alafu akikufanyia kitu kibaya, mimi sitoweza jamani kujizuia na sitoweza kabisa kuweza kujisamehe. Hebu acha woga wewe, mimi na maneno ya kuongea naye. Unafikiri mimi mwoga mwoga kama wewe? Abi, wewe kama unataka kwenda nyumbani, wewe nenda nyumbani, mimi nitakupatia nauli, utakwenda nyumbani. Lakini kama unataka kuendelea kukaa hapa, maana yake uwe na roho ngumu, usiwe mwepesi, kwa sababu ukiwa mwepesi umama atakuenyesha kama kitu gani. Shauri yako. Kadada, mimi nyumbani siendi, siendi kabisa. Niko hapa na wewe mpaka kieleweke, mpaka huyu mama hahukumike kwa makosa yake ya kumuua ba mdogo. Aliua tegemeo letu. Mimi nilikuwa hata sijamaliza shule bado na ba mdogo akafariki. Hakukuwa na mtu mwingine wa kuweza kuniendeleza shule kwa sababu tegemeo letu lilikufa. Hapana, mimi siondoki. Niko tayari kupigana vita, hata kama nitapigania vita kwa maisha yangu. Haya, karibu vitani ndugu yangu, tuone mpaka mwisho vile itakavyokuwa. Lakini ngoja kwanza nikaongee na huyo mama alafu narudi. Sasa mama, umefanya nini? Kwa nini umeenda kupiga kelele ofisini jamani kwa Luigi? Mama, kwa nini unanizaraulisha? Yaani umeniacha nyumbani alafu unaenda kupiga kelele kule?
Tena nitakupiga na hii ngonde, nipasue hilo shavu lako, mpumbavu kabisa wewe na huyo Luigi. Hamna akili nyinyi. Yaani mimi nimekaa hapa nafanya kazi na kutunza, nafikiria mwanangu atakuja kuniokoa katika maisha. Umekuja kuwa mpumbavu, una kazi ya kumkimbilia mwanaume. Mwenyewe nikajua ni mwanaume mtu mdogo, kumbe ni mtu mzima, mtu mzima mpaka amebanduka nywele. Mimi mama yako nywele zangu zote kichwani ninazo, lakini yeye ameshabanduka nywele karibia zote, alafu unaniletea ujinga gani?
Kwa nini lakini mama unanifanyia namna hiyo? Mama, watu wengine huwaga wanawalinda watoto wao, lakini wewe ni kwenda kunidharaulisha tu. Kumbuka yule mwanaume mimi nampenda.
Funga hilo bakuli lako we mtoto, usije ukanifanya mimi nikachanganyikiwa sasa hivi. Nimekwenda kule kwa sababu unanitesa na kunisumbua kila wakati, unakuja na kesi za huyo Luigi. Mimi nimeshazichoka kama mama yako, na leo nimeenda nikaonane naye nikamwambia kabisa akae mbali na wewe. Sasa tambua, kuanzia sasa hivi nikikuona na huyo Luigi nitakuachia razi, nitaweka matiti yangu hapo juu nikulaani wewe kila mahali unapokwenda ukapate kwenda kutofanikiwa hata dakika moja, kwa sababu wewe ni mjinga.
Kama ungekuwa umependa mama, naamini ungekuwa unajua maumivu ninayopitia mama. Mama, mimi nilimpenda yule mwanaume na nilikuwa naona kabisa yuko tayari kuweza kunitoa katika huu umaskini tuliokuwa nao. Mama, tumekuwa tukidharaulika na umaskini tuliokuwa nao. Wakati mwingine mama yangu, sifurahii namna ambavyo hakuna mtu hata anakupatia taarifa ya mambo yanayoendelea kwa sababu huna chochote. Natamani kuweza kutoka katika hii hali. Najua umenisomesha kwa shida, lakini sikufanikiwa kupata kazi.
Huko shule baada ya kumaliza ilishindikana. Ni kweli nakubaliana na hilo. Ajira zimekuwa ngumu, unashindwa kufanya biashara. Choma vitumbua, choma mandazi. Mimi si nilikwambia mwanangu nitakusapoti? Sasa kwa nini unang'ang'ania mwanaume ambaye asiyekuwa ni wa kwako? Kwa nini unakaa na kulia machozi kila wakati kwa mwanaume mjinga kama yule? Kwa nini unaenda kumwonyesha yule mwanaume kwamba bila yeye huwezi kuishi? Yaani unanizaraulisha mimi mamako, hata hujawahi kunililia kama unavyomlilia yule mwanaume. Unawenda wazimu kichwani mwako wewe. Na kuanzia sasa hivi nasema nisisikie, nisisikie.
Mjelajela nilikuwa nakutafuta, kumbe upo. Habari ya kwako mjelajela?
Wewe ubongo wako una akili sawasawa? Unamwita nani mjelajela? Nafanana na mamako? Mamako ndo amekaa kijelajela. Tena usije ukaniita majina ya ajabu wewe msichana. Unawenda wazimu wewe, una wadudu kichwani mwako. Nimeshasema sitaki kuwaona wewe pamoja na dada yako. Mbebe takataka zenu ndani ya nyumba yangu muondoke. Kama ni picha unaweza kuziachia huko na kuzitawanya.
Tena nitapata soko kubwa sana kuliko kukaa hapa na kunipigia kelele kula kama mchwa chakula changu.
Jamani, mi niseme nimeogopa. Yaani unasema sisi tunakula kama mchwa jamani, baba mdogo aliyoko kaburini, kaburi lake linatetemeka jamani, tunanyanyasika sisi watoto jamani wa marehemu baba mdogo jamani. Sikiliza nikwambie wewe, hapa tu kama nakuigizia hivi. Wewe mjela jela, unajua kwa nini nakuita wewe mjela jela? Kiama chako kimefika, umeshindwa kuwarudisha Davis pamoja na ndugu yake eh? Wewe si bingwa wa kuwatorosha kina Jasmine. Sasa kesho unaenda gerezani.
Kuchirwa sokoni wewe. Yaani mimi niende gerezani? Labda yule mama yako aliyewabeba kama mbuzi anashindwa kufuga mbuzi zake vizuri, anakuja kuniletea mimi takataka. Rudi, siwezi kwenda gerezani. Nina watu ninawafahamu, na hizo takataka kupotea zilipotea zenyewe. Ulitaka nizifanyaje? Nizibebe mgongoni? Kama ni ndugu zako sana, nenda kawatafute na uache kukaa hapa na kunipigia kelele.
Ka sasa hivi we mama, itabadilika niwe wa rangi ya udhurungi jamani, nikunase vibao mpaka mkojo ukupite kwenye chupi. Utakapomtaja tena mama yangu, nitakuonyesha action. Na safari hii ukifikiri kwamba utanikamata, ngoja nikwambie, na mimi nina watu. Watu wananijua, watu wametawanyika kila mahali. Nitakuonyesha umwamba wangu uko wapi. Mwangalie na mashavu yake kama kordodo.
Hivi we mtoto unajiamini kitu gani mpaka unanitusi namna hiyo? Unajua mimi siwezi kupigana na vichaa, la sivyo ningeshanyosha mkono wangu kitambo sana.
Huwezi kupigana na vita ama unaogopa? Unaogopa action ya siku zile. Nakwambia ningekuwasha vibao wewe mpaka hiyo shingo inyorodoke. Eh? Salamu zangu utazipokea tu. Siku sio nyingi wewe. Mwangalie macho yake kama bamia ambalo limekatwa sasa linatoa yale maji yake na hayana mahali pa kupokeleka. Yaani Kichwambasa ulijua kabisa na kutegemea nauli na ukaamua kuondoka. Eh? Yaani basi hata ungeniachia pale reception ningekuja ningeiona. Si mlinituma nikaende nikagomboleze kule kwa Luigi. Unajua Luigi alivyopigwa mateke. Jamani amekaliwa na kichwa. Amepigwa. Yule mwanamke jamani amemgaragaza. Nimeingia kule nikamkuta yani Luigi analia. Sijawahi kumwona Luigi akilia kama alivyokuwa analia. Hey! Kichwambasa. Yaani hali ilikuwa imechafuka. HR kule mtaa mameliwa.
Kwa hiyo Mansuni, wewe ndo ulipona kwenye kupigwa mitama. We usije ukatuletea hadithi za kusadikika hapa. We ulikuwa unafanya nini huko? Mi nilipata lifti nikaondoka zangu, nikasevu kapesa kangu. Hata hivyo nimeingia tu nyumbani sasa hivi, na nilivyoona simu yako nikajua tu unataka kunipa umbea. Ah, wamemng'oa masikio Luigi au meno au bado hata mapua yake bado yuko nayo. Hakuna kitu chochote kimejeruhiwa. Manake yule mbaba anatakiwa ajeruhiwe vibaya kwa kuchezea wanawake za watu.
Mombasa, na mimi nikajidai pale nalia. Jamani Luigi alikuwa ananitaka. Luigi sijui alikuwa ananitongoza. Yule mama akasema nini? Yaani aliruka kama Jackie Chan. Mimi nimekuta yule mama amekaa kwenye meza pale. Hey, jamani, yaani nikapata ukakamavu nikaogopa. Nikasema Baba, katika jina la Yesu, ninakuomba ushushe hizo hasira za huyu mama. Maanake atamuua masikio bosi wangu. Hey, bosi wangu amefurahi. Hey, lakini wacha niseme ukweli. Nakwambia amepiga kelele pale Luigi kujua mimi nimejua siri zake. Si nikafukuzwa nje. Nimekimbia kidogo nivunje meno.
Sasa hapo ulipoongea pa mwisho ndo pa kweli. Niambie ukweli, wewe kule ndani ulivyoingia, hicho unachonihadisia ni kweli umekikuta? Kwa sababu mimi ninavyomjua Luigi hawezi kumruhusu mtu eti akaanza kumfanyia vituko katika ofisi yake. Alafu nikuulize, baada ya kukimbizwa ukakimbilia wapi? Maanake mpaka unafika nyumbani sasa hivi, hata kama ungetembea ungewahi, au ulikuwa unatambaa mpaka ukafika hapa saa hizi?
Yaani Kichwambasa jamani, mi unaniuzi. Una ubongo wa konokono kufikiria. Sikiliza nikwambie Kichwambasa, mi nimekuja jamani, sina hata pesa ya kula. Hivi kwa nini utakagi kunialika hata kwako hata mara moja jamani?
Yaani mimi nikualike wewe kwangu? He, labda niwe nimekualikia usingizini, uje uanze kunivurugia, uanze kuleta shida. He, siwezi kukubali kitu hicho hata kidogo. Na kujua wewe ukanitangaza mimi nalala kwenye kitanda kidogo, mara sijui uliona sijui uchafu sijui tandabwi. Wewe Tayari umeshaleta umbea na huo umbea ni wa uongo. He, nenda nyumbani kwako. Mimi kwangu sijapika na wala sina chakula, na nyumbani kwangu huwezi kuingia.
Eh? Yaani tu kukuomba kula siku moja, yani unataka kujidai kama vile unanilishaga miaka 7. Jamani, nilikuwa natania, naenda kwangu ndio. Na kama unafikiri kama huo umbea ni wa uongo, tengeneza wa kwako basi.
Nenda mwana kwenda wewe. Hapa hakuna chakula na stori zako za jaba. Nenda zako, kesho sitazipata nyepesi nyepesi huko kazini. Nataka kuja kunichunguza chunguza hapa, uweze kwenda kunianika. Aliyekuambia kwamba mfanyakazi mwenzako ni rafiki yako ni nani? We nenda zako bwana, tupige umbea tuzogoe ya Luigi. Nataka ukaanza kunitangaza ofisini. Mi sitaki.
Punguza uchoyo kichwa mbasa. Ah, majirani. Tawaita majirani zako niwaambie namna ulivyokuwa mchoyo. Bye bwana.